Wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah ba'd. Ndugu wapendwa, ni fursa ya siku nyingine tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa neema mbalimbali ambazo yeye Jalla Jalaluhu anatupa sisi waja wake. Shekhe wetu alhamdulillah, kila kukicha azidi kuimarika, ila ni jukumu letu kama Waislamu kuendelea kumwombea, na uwepo wake umetupatia faida kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu azidi kumhifadhi, azidi kuimarisha siha yake, ili tuzidi kuwa naye na kufaidika. Majumba mingi yametengea, wengi wanandoa wanaishi kwa furaha kwa sababu ya kazi yake kubwa ya da'wa anayoifanya ya kindoa na mawad, mada nyinginezo zinazohusu Uislamu na Uislamu. Ila mtaniruhusu kidogo nimtanie, maana mimi nina azma kuongeza mke wa pili, ila naitangaza rasmi. Yeye bado hajaongeza, yeye ana mke mmoja. Mimi anipe zile siri, maana ni mkomavu sana kuniliko. Ili mke wangu amwombee dua. Sema.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nawashukuru nyote ambao mumeniombea dua, mumenitembelea. Alhamdulillah. Sema hii ndio mipango na nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatarajia inshallah hili tukio lililonifikia liwe ni la kutufutia dhambi, wala tusiwe ni wenye kusema ni hasadi imenipata.
Amin.
Hasadi humpata yule ambaye kwamba hana dhambi. Yule ambaye hana dhambi ndio hupatikana na hasadi, lakini mwenye dhambi mwanzo ni atarajie inshallah ni dhambi Mwenyezi Mungu kumfutia na daraja kutuinua, tutaraji kufutiwa dhambi insha Allah taala. Namfurahia ndugu yangu Ustadh Omar, Mwenyezi Mungu ambarikie. Yale aliyoyasema yako kwake kuliko kwangu, basi tu ana tawadhu yake yeye, ndio maudha yake. Ni wangapi wameweza kunufaika, ni wangapi wameweza kufaidika, ni wangapi wameweza kuburudika na mawaidha yao. Mimi msikitini kwangu amekuwa akija yeye huambia bwana, lazima uweke yani ukate hata ile akinena sallallahu ala sayyidina Muhammadin, amwambia usibakishe, usimalize wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ili iwe ni deni kuja kuimalizia hiyo sura anavyompenda. Mwenyezi Mungu amzidishie mahaba, Mwenyezi Mungu amzidishie ikhlasi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tupate zile baraka baraka zao na tatuko tatuko zao. Mimi labda nimwambie ndugu yangu, kuoa mke wa pili ni kama kupindua serikali, hufai kuitangaza, yataka iwe chini chini mpaka ukisha kuishika ile serikali hapo lepuka. Bora kubali kuweza kuvunja shingo na kupiga magoti. Kuvunja shingo na kupiga magoti uwe tayari. Pole nana, sikujua nana, sikukusudia nana, na mimi shingo ya nyuma bana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatupa maelewano mema na masikizano mema na mapendano mema inshallah.
Amin. Amin.
Tushikane hapa mpaka kesho akhera.
Amin ya Rabb.
Ujumbe wangu tu kwenu nyinyi, mzidi kutuombea dua.